Lakini pamoja na hayo, wajua Waislamu katika nchi hii hakuna Baitul Mal ingine, hatuna Baitul Mal, hatuna serikali inaweza kusaidia watu ambao wanataka msaada. Serikali yetu ni sisi Waislamu wenyewe. So kama kuna shida katika Waislamu, tunawaeleza, we have to tell you and you have a responsibility. Manake kile ambayo Mwenyezi Mungu amekupa, amekupa kwa amana ili usaidie wengine ambao wanahitaji katika dunia hii, ambao wanahitaji msaada. Kuna mchango leo ambaye I thought it is very important, lazima mnajue ni mchango wa nini. Kuna team wanachanga pesa leo and you have to contribute before you leave. Manake kuna watu ambao wanasilimu kutoka kaunti ya Marsabit, constituency inaitwa Laisamis, wandugu zetu wanaitwa Rendile ambao wengi ni Wakristo. Alhamdulillah, the last few years kuna wengi ambao wamesilimu. Katika the last 2-3 years kuna kijiji 12 zaidi ya watu 10,000 wamesilimu, alhamdulillah. Na kuna wale ambao wanasimamia hiyo mpango wanatuambia kuna kijiji ama kuna town zingine zaidi ya 40 wanaongojea na wanataka kusilimu. Wanataka kusilimu wote. And these brothers wamejaribu kwa uwezo yao, imefika kwangu ambao wamesema lazima tueleze Waislamu, because everyone has a responsibility kusaidia watu kuleta katika Uislamu, because there's nothing better than bringing somebody to Islam. Waman ahsanu qawlan mimman daa ila Allah. Hakuna jambo muhimu kuita watu katika dini. Nafikiri hao wenzetu, they are here, they are collecting money before you leave today. If you cannot go and do Daawah, if you cannot go and join them and go to Marsabit and go to Kargi and those places, kama huna uwezo wa kusafiri kufanya Daawah, saidia wale ambao wana uwezo wa kwenda kufanya hiyo mambo. Marka I will mention it in Somali because waxaan leenahay